Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Scholastica Christian Kevela. Leo niko mbele yenu kuwaletea kitu cha tofauti kidogo. Scholastica Kevela ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono. Kampuni ya Yono iko jijini Dar es Salaam. Kazi yetu kubwa ni kukusanya madeni, piga minada mbalimbali, kwa ujumla ni government debt collectors. Leo tumewaita wenzetu kuzindua biashara ya auction kiganjani, kwamba tulizoea mara nyingi watu wengi kufanya minada lazima waende sehemu fulani wakusanyike na kosti nyingi sana. Kwa hiyo leo tunazindua mfumo rasmi wa gulio mtandaoni, kwamba ndugu Mtanzania uliye ndani ya nchi na uliye nje ya nchi, uliye mikoani, siku zote umekuwa ukitulalamikia kwamba jamani, sisi tulio Sumbawanga tunafanyeje? Jamani, sisi tulio mkoa wa Ruvuma tukoje? Leo hii tunazindua system maalum, tovuti maalum ya auction online. Ni kitu kizuri sana. Unaingia tu www.yonobid.co.tz, mtaalamu ataelezea zaidi. Ukishaingia mle unapata product za kila aina unazotaka. Kwa kama tunauza bajaji utazipata, kama tunauza nyumba utazipata mle, kama tunauza meza utazipata mle. Ndugu yangu, na hali kwamba anasema working from home, huhitaji kusafiri kutoka pointi moja kwenda sehemu nyingine, mahali popote ulipo, cha msingi ni kusikiliza maelekezo. Unaingia kwenye tovuti yetu, unanunua mahali popote ulipo. Na pia hii system inapunguza gharama. Mahali popote ulipo, una magari ya kuuza, una chochote cha kuuza, utaingia kwenye system, utaweka vitu vyako, utauza na hela zako utazipata. Kwa hiyo Yono Auction Mart tuko na furaha sana leo kulaunch hii auction online. We are very happy. Tunawaambia financial institutions, serikali, watu binafsi, mashirika ya umma, mashirika ya kimataifa, karibuni tushirikiane na sisi Yono Auction Mart, kwa maana kwa kweli tumefanya maendeleo, tumeadvance. Maanake ziko nyumba nyingi haziuziki, lakini wako diasporas, wako nchi za nje, wangehitaji kununua hizi nyumba. Watajuaje kwamba kuna nyumba nchini Tanzania? Karibu Yono Auction Mart upate bidhaa yako kiganjani, ufanye biashara yako kiganjani. Kwa hiyo ni gulio la kuuza na kununua mtandaoni, hivyo mnada kiganjani kwako. Tumia simu yako ya kiganjani, nunua popote ulipo. Yono Auction Mart tunakukaribisha sana kushirikiana nasi kutumia huu mtandao wetu mpya wa auction online. Sasa kabla sijaenda mbali, ndugu zangu waandishi wa habari, ningependa nimkaribishe mtaalam a demonstrate, aonyeshe ni jinsi gani huu mtandao unafanya kazi, na tutaweka kwenye website yetu, tutaweka kama hivyo wenzetu wa vyombo vya habari, uenee nchi nzima, watu wajue namna gani wataweza kununua na kuuza kupitia mtandaoni. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, Watanzania niwakaribishe, kwa kweli tuna furaha sana. Karibu mtaalamu.
Yangu naitwa Jordan Mwaisango, mi ni system operator wa Yonobid ambao ni system mpya ambao tunakuja kuileta kwa Tanzania. Kama tulivyosema mwanzoni, ni gulio la mtandaoni. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa maelezo machache ambayo yanaweza yakamsaidia Mtanzania kutumia sistimu hii. Mtanzania yoyote mwenye simu, mwenye tablet, mwenye kompyuta kama mimi nilivyonayo hapa, nitatoa maelezo machache ambayo yanaweza akamsaidia, lakini wakati huo huo anaweza akatembelea pia katika tovuti hii ya yonobid.co.tz, atakuta maelezo zaidi jinsi gani anaweza akaitumia sistimu hii. Kwanza kabisa ningependa kumkaribisha Mtanzania ambaye atataka kutumia sistimu hii. Kitu cha kwanza kabisa, najua atakuwa anajiuliza ni jinsi gani anaweza kuipata sistimu hii. Sistimu hii anaweza kuipata kwa kutembelea tovuti ya www.yonobid, yani Yono kawaida Yono alafu bid.co.tz. Nadhani nyuma mnaona kwenye projector the way system yetu inaonekana. System hii kama tulivyoeleza mwanzo inajihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo uuzaji, ununuzi na kushiriki ile minada ambao watu wengi walikuwa wanaimisi.
Mtu yuko Mbeya anatamani kuhudhuria mnada wa Yono anashindwa. Sistimu hii ndio iko kwa ajili yake. Kama mnaona nyuma kuna bidhaa ambazo zinapita, kuna bidhaa ambazo zipo kwenye mnada na kuna bidhaa ambazo ziko zinauzwa. Lakini moja ya sharti ya sistimu hii, huwezi ukaitumia kama hukujiunga na system ya Yono. Kama hukujiunga kwenye sistimu hii huwezi ukaitumia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya wewe uwe rafiki na hii system, itakubidi ufanyeje? Ujiunge ili uweze kuitumia. Ni jinsi gani unaweza ukajiunga? Nadhani hapa tunaona kuna menu ambazo zinaonekana kwenye system, kuna home, kuna browse ads, kuna how it work, kuna news, kuna contact. Lakini pia kuna alama ambazo zinaonesha, kuna alama ya kimtu kama hapo nilichokigusa, kuna alama ya box la message kama nilipoigusa, lakini vile vile kuna alama ya compare. Lakini kubwa zaidi kuna alama ambayo imeandikwa submit ad. Hizi zote ni za muhimu katika sistimu hii. Tunasema sasa kwa mtu yule wa kwanza, ndo mara yake ya kwanza kuitembelea sistimu hii, tunachokiomba cha kwanza aweze kufanyeje? Kujisajili. Kujisajili anafanyeje sasa? Kujisajili akitembelea bidhaa yoyote atayoihitaji, kama hakuwa na account. Kwa mfano mimi naweza nikaonesha kwa haraka haraka. Hii ni bidhaa ambayo iko kwenye mnada na nadhani hapa unaona kuna bei ambayo iko bei husika, na mimi nina akaunti tayari katika sistimu hii, ndio maana tunaona bei husika, lakini pia tunaona box la mimi kuweza kufanyeje, kubid, kuweka pesa bei yangu ninayohitaji kushinda katika mnada huu. Lakini kwa mtu ambaye hana akaunti, hichi kitu hawezi kukiona, itambidi ajisajili kwanza, na kama hajajisajili, atapoigusa tu hii bidhaa itamlazimisha yeye kufanyeje? Kujisajili. Kujisajili ni very simple. Naamini wengi wetu tunatumia mitandao ya kijamii. Yale maelekezo ambayo tunayatumia katika WhatsApp, tunayatumia katika Facebook, tunayatumia katika Instagram, ndo yale yale ambayo yanatumika kwenye system hii. Hakuna utofauti kabisa. Lakini ningependa kutoa angalizo kwa mtu yoyote anayejisajili kwenye sistimu hii, kwa sababu sistimu hii haitomchukua mtu yoyote ambaye hana details za msingi, yani maelezo ya kujitosheleza kuhusu yeye. Kwa mfano, sistimu hii haitoweza kukuruhusu kuingia kama wewe hukujithibitisha ndani ya sistimu hii baada ya kujisajili, kwa maana kwamba uliweka email yako kwa ajili ya kupokea barua pepe. Kama hukwenda kupokea verification email katika email yako, hutoweza kuingia kwenye system. Na hii yote ni kusudi ya security, kwa sababu kumekuwa na watu wengi ambao sasa hivi wanaweza kufanya vitu vingi ambavyo ndivyo sivyo na matarajio ya kile kitu ambacho umekuwa umekiweka. Kwa ili uweze kujikuta unatumia hii system, ni lazima ufuate vigezo na masharti ambavyo vimewekwa kwenye nini, kwenye system. Kwa na kuomba unayekuja kujisajili, hakikisha una details zako za msingi, kwa sababu ndizo zitazo kukusaidia wewe katika kupata bidhaa yako, ndizo zitazo kusaidia wewe kuuza bidhaa yako, kwa maana kwamba umeshaweka bidhaa yako kwa ajili ya kuuza, mtu atakayekuja kununua atakupata kutokana na maelezo uliyoyaweka, na mtu aliyekuja kununua bidhaa tutapata maelezo yake kutokana na maelezo aliyofanyeje, aliyoyaweka. Kwa hiyo tunaomba kuwa makini katika hilo swala. Nitaonesha kwa haraka haraka the way inaweza kufanya kazi. Kwa mfano hapa tunaona tuna nyumba ambayo inauzwa dola 600,000, lakini wakati huo huo inatuonesha, system yetu inatuonesha kuna watu watatu ambao wamebid, ambao wamehudhuria mnada huu. Kuna watu watatu. Mimi naweza nikawa ni mtu wa nne katika huu mnada, lakini wakati huo huo naweza nikaona kwa kusi latest bid, naweza nikaona watu wote ambao wameshiriki mnada huu na pamoja na kiwango alichokiweka. Tukumbuke kwamba unapokuta mnada unaendelea online kama hivi, haitokuruhusu system kuweka kiwango cha chini cha pesa zaidi ya wale walioweka. Kwa mfano, mtu kaweka 600,000, wewe hutoweza kuweka 500,000, system itakukatalia. Kitachoruhusiwa kuweka hapa ni zaidi ya pesa ile iliyopo. Kwa mfano mimi sasa hivi tunaona hapa juu inatuonesha ni dola kama 600,000. Mimi nitachofanya nitabidi kwa kwanza, nitabidi kwa kiasi cha chini ili nikuoneshe the way inavyokataa, alafu nitabidi kwa kiwango sahihi, nitaweka kiwango cha chini.
No, nimeweka kiwango cha juu kwanza ambacho tunaona ni dola milioni 30 kama sikosei, imekubali. Hicho ni kiwango cha juu zaidi ya yule ambaye aliweka mwanzo kama tuna kumbukumbu. Na tunaona system yetu ni live, baada ya kuweka pale pale imefanyeje? Ime upgrade. Kwa hiyo nitaweka kiwango cha chini zaidi, nitaweka labda 20 dola milioni 20. Nitaweka cha chini kidogo. Tunaona system yetu inatukataa, bid must be at least, inakuonesha kiwango ambacho inahitaji. Kwa tukumbuke anayekuja kushiriki mnada huu asije akawa na bid kiwango cha chini.